Furaha ni kigezo muhimu sana cha kufanikiwa katika masomo. Ukiwa umechukia chukia wakati wote atakusoma vizuri, huwezi kusoma vizuri. Uongo kweli? Unatakiwa usome kwa furaha, ndio unaweza ukaelewa hesabu, ukaelewa fizikia, ukaelewa kemia, ukaelewa historia na mambo mengine. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ametafuta fedha nyingi na akazielekeza kwenye elimu. Baba wa Taifa aliwahi ainisha maadui watatu wa nini? Wa maendeleo. Akasema ni nini? Ni ujinga, maradhi na nini? Na nini kwa nguvu? Umaskini. Na ili upambane na hawa maadui na hasa maradhi na umaskini, lazima uwe na mtu mwenye nini? Elimu. Mwenye nini? Elimu. Ndio maana Rais ametafuta fedha ambazo zilikuja kwa ajili ya kusaidia kwenye mambo ya COVID, lakini akaona silaha kubwa ya kupambana na COVID ni kuwa na watu wenye elimu wanaoweza kwenda kusimamia kutoa elimu kwa wenzao na wanaoweza kwenda kutibu na kuwa waganga na madaktari, ambao ndio ninyi wanafunzi mliopo hapa. Tumpigie makofi Rais. Kwa hiyo ametenga fedha za kujenga madarasa zaidi ya 15,000 katika nchi nzima. Jamani, padogo pakubwa. Na ametenga fedha kwa ajili ya madawati kwa nchi nzima mengi, tuna sisi Singida huku yakamwagika tayari. Kwa hiyo ombi langu kwenu, someni kwa bidii sana ili muweze kushiriki kulijenga taifa hili. Leo hii liko katika uchumi wa kati, mtakapoingia ninyi tutakwenda uchumi wa juu zaidi, kwa sababu mtatoa mchango mkubwa. Sisi tutaweka mazingira mazuri, tutaleta hizo fedha kwa ajili ya madawati, kwa ajili ya madarasa, walimu wataongezwa, watakuwepo hapa. Na sisi kama mkoa tunao mpango tunataka kuufanya ambao tutakapokuwa tumeukamilisha kwenye shule kama hizi zitafaidika. Tunataka tuwe na mtandao ambao kwenye somo ambalo halina walimu, mwalimu anaweza kawa hapa kwenye shule yenu ya Dr. Salmin akafundisha mkoa mzima kwa kutumia mtandao. Tumeanza kuifanyia kazi hiyo, ndio kazi tunafanya mimi mkuu wa wilaya na wenzangu wote, ili watoto wala ambao wana upungufu kule pembeni wa mwalimu wa fizikia, wa kemia, huyo mwalimu mmoja kwa kutumia mtandao anaweza kufundisha wanafunzi wengine wote waliopo. Dr. Salmin oye! Mheshimiwa Rais wetu safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan safi!